Yale tunayosikia hatuyaweki kwenye matendo. Tukishaanza kuyaweka kwenye matendo, lazima yatokee. Mungu anapendezwa na mtu wa imani. Haleluya! Ndio maana amesema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Bwana. Haleluya! Kama una imani umeponywa, unachukua hatua. Mungu asaidie sana. Kama una hakika hivi kweli, sijui nieleze yaani hii kitu kuna namna bwana, yaani kwamba kama nina uhakika mimi hapa nilivyo nimeshaponywa tatizo lilokuwa nalo, nitakwenda tena kwa daktari? Maanake mgonjwa anatokaga nje anatembea zake. Kama ulikuwa umelala sasa, nina hakika kwamba Baba ameniponya, natoka naanza kutembea. Vipi kama umekuja kutembelewa na wenzako sasa, vipi unaendeleaje? Ah, namshukuru Yesu, mimi ni mzima Bwana. Haleluya, haleluya. Sio uzima wa mdomo, unauona huo uzima. Haleluya. Utakaa tena kwenye mabenchi ukisogezana na wagonjwa, unakaa sehemu ya wazima. Haleluya. Utajisogeza sogeza kwa huyu ni mgonjwa na mimi naenda kujiunga pale. Ah, unakaa sehemu ya watu wazima wasio na magonjwa, maana wewe ni mzima. Lakini lazima huyu mtu wa ndani aone kwa usahihi, aone kabisa kwamba huo uzima umedhihirika kwake. Haleluya, haleluya.